بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Ndugu wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne na ndugu wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi hivi, hasa kutazama hivi vipindi vya kidato cha kwanza katika fani ya tauhidi. Katika kipindi kilichopita tulitazama juu ya maana ya dini na tofauti ya dini zilizoundwa na wanadamu na tofauti pia ya dini ambayo imeundwa au imeletwa na Mwenyezi Mungu. Tumezitazama kwa kiasi fulani kwa kina, japo tutakuja kuzifafanua tena kwa kina zaidi huko mbele. Leo katika mfululizo wa vipindi hivi tunawaletea maana ya al-Islam na pia tutaeleza ni nani Muislamu. Maana ya al-Islam na vile vile ni nani Muislamu. Nini umuhimu wa mada hii? Kwa sababu kwanza ukijua al-Islam ni nini, pia utaweza kujua kwamba kwa haya ambayo tunaelezea ni nani sasa huyo ambaye ni Muislamu. Al-Islam ina maana mbili. Maana ya kwanza, al-Islam ni dini ya kutenda mema na kuacha mabaya kwa kufuata barabara sheria za Muumba. Al-Islam, unapozungumzia al-Islam, kwa maana ya kwanza, maana yake ni dini. Dini ambayo inasema tenda mema na acha mabaya kwa kufuata barabara sheria za Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ambayo yameelezwa katika Qur'ani. Moja ni sura ya 3 aya ya 83 na ya pili ni sura ya 30 aya ya 30. Aya hizi mbili zinatueleza kwamba matendo ambayo mwanadamu anatakiwa afanye kama ni mema na anaacha mabaya, akifanya hivyo kwa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu barabara, basi atakuwa ameelewa maana ya al-Islam. Maana ya pili ya al-Islam, Islam hutokana na neno salama lenye maana ya amani. Hii huashiria kuwa al-Islam kama dini ni dini ya amani. Hii ni kwa mtu binafsi na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo maana ya pili ya al-Islam inatokana na neno salam au salama katika lugha ya Kiarabu ambalo maana yake ni amani. Ndio maana unasikia watu wanasalimiana assalamu alaikum, amani iwe kwenu. Wengine wanaitikia wa alaikum salam, na pia na amani pia vile vile iwe kwako. Kwa hiyo al-Islam maana ya kwanza ni dini ya kutenda mema na kuacha mabaya kwa kufuata maelekezo au ya Mwenyezi Mungu juu ya sheria zake. Na maana ya pili ya al-Islam ni kutokana na neno salama lenye maana ya amani, ikimaanisha kwamba dini hii ya al-Islam maana yake ni dini ya amani, ni dini ambayo mtu binafsi na jamii kwa ujumla viwe katika amani. Hizi ndio maana mbili za al-Islam. Sasa hebu tutazame ni nani Muislamu. Muislamu ni nani? Kuna baadhi ya watu wanafikiria kwamba wao ni Waislamu kwa sababu baba na mama ni Muislamu. Haitoshi, haitoshi kabisa. Ukitazama hizo maana mbili za al-Islam, hakuna mahali ambapo panasema mtu akiwa baba na mama ni Muislamu basi yeye naye automatically au moja kwa moja anakuwa ni Muislamu. Bali tunatazama, ukiichunguza vizuri maana ya kwanza na maana ya pili, al-Islam inaonyesha kwamba Muislamu Ni yule ambaye ananyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukinyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huku unafuata maamrisho yake aliyokuelekeza, basi wewe utakuwa Muislamu. Ukafanya kila jambo kwa unyenyekevu, kwa utii, basi wewe utakuwa ni Muislamu. Na mtu akawa anachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, anachosema fanya unafanya, anaposema acha unaacha. Ukifanya hivyo utakuwa ndio Muislamu. Tazama, inasema kwamba yeyote yule ambaye anafuata maamrisho na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu, huyo ndio ataitwa Muislamu. Mwenyezi Mungu ametubainishia hayo katika Sura Al-Baqara sura ya 2 aya ya 108, na vile vile ametuambia hayo katika sura ya 3 Al-Imran aya ya 102, kwamba inatakiwa tuingie katika hukumu za Mwenyezi Mungu. Anasema dukhulu fi silmi kafa, fuata kanuni zote ambazo Mwenyezi Mungu amekuelekeza. Sehemu moja akasema wala tamutunna ila wa antum muslimun, usife mpaka uhakikishe kwamba wewe tayari umekuwa Muislamu kamili. Maana yake unayenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, unayechunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, unayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, unayeacha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukataza. Lakini sehemu nyingine anasema fuata hizo sheria, wala tad'u khutuwatu shaitan, wala usifuate nyayo za shaitani. Kwa nini? Kwa huwa innahum lakum aduwwun mubin, kwani yeye kwenu ninyi ni adui aliye dhahiri. Kwa lugha nyingine unaona kwamba al-Islam ni dini ambayo inakuambia nyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, inakuambia chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, inakuambia fuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, inakuambia acha alichokukataza Mwenyezi Mungu. Ukifanya kinyume na hivyo, kwa lugha nyingine utakuwa wewe hustahiki kuitwa Muislamu. Kwa hiyo Uislamu unastahiki tu kwa wale ambao wananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, wanachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu na wanafuata yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Kwa hii ni maana ya Alislam, na tumeona kipindi chetu hiki cha leo tusiweke mambo mengi ili hili liweze kuzingatiwa. Watu wajue kwamba Alislam, okay, mimi ni Muislamu, ndio. Uislamu ni nini? Ujue maana yake. Je, wewe unastahili kuitwa Muislamu? Kwa kila mmoja katika sisi ajipime. Wale ambao ni Waislamu wajipime kwamba wanastahili kuitwa Muislamu. Je, anajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu? Je, anachunga mipaka ya Mwenyezi Mungu? Au anafuata ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuacha aliyoyakataza? Kwa sababu bado baadhi ya watu wanasema, wewe mimi nakuamrisha, fuata ninayosema, usinitazame matendo yangu. Hapana, Mungu halikuelekeza hivyo. Hakusema basi wewe sema tu, unavyotenda tenda kinyume. Hapana, Mwenyezi Mungu anasema kufanya hivyo, kusema ambayo huyatendi ni chukizo kubwa sana kwake, kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu katika sura ya 61 aya ya 2 na ya 3. Anasema lima takuluna ma la tafaluna, vipi mnasema ambayo hamyatendi? Kabura maktan inda Allahi an takulu ma la tafaluna. Ni chukizo, Mungu anachukia mtu akisema yale ambayo hayatendi. Unatenda kinyume na unayosema ni mengine. Mungu anachukia. Kwa hiyo kila anasema kwamba mimi ni Muislamu, hakikisha unafanya aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, unaacha aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Kinyume chake utakuwa unamchukiza Mwenyezi Mungu. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitakuangukia na hatujui zitaangukiaje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni ambao mwa wale walioelewa nini maana ya Uislamu na wakajua kwamba kumbe ili niwe na Muislamu niwe na sifa gani. Kwa hiyo Uislamu ni sifa. Aliye na sifa hizo ndio ataitwa Muislamu. Sifa zenyewe ni zipi? Anyenyekee kwa Mwenyezi Mungu. Sifa nyingine ni ipi? Achunge mipaka ya Mwenyezi Mungu. Sifa nyingine ni ipi? Afuate aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Hadi kipindi kijacho, mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka nikiwasisitizia kufuata mfululizo wa vipindi hivi ili tuweze kuelewa Misingi ya dini yetu, tuweze kuelewa misingi ya Uislamu. Kwa wale ambao wanataka kujua Uislamu, hii ni fursa yao ya kuweza kujua Uislamu na hatimaye kuchukua maamuzi wanayoona ni sahihi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.